Yangu roho yako ni ya Yesu.
Amen.
Sasa kiota msaidia tu ni kumsifu na kumtumikia na kumwimbia na kumtapa, uko vizuri, uko wabie, unapendeza, wewe ni Mungu mwenye nguvu, ile tu Mungu anasikia. Amen. Na kuonyea wa kufika hapa, shukrani kwanza namshukuru Mungu, tunapatia Mungu kwa sababu ametuleta. Shukrani za pili tunasema asante kwa mchungaji pamoja na baraza, mbarikiwe na Mungu kuendelea kutupa nafasi. Na tunasema tena asante kwa washirika mnatoka huko mbali, mnalipa na manauli, si ndio? Mnakuja kanisani kusema mje msikilize neno la Mungu. Mungu na nyinyi awabariki. Amen. Naitwa Raheli Nabisheko Debora ama Rasheli ama Recho Nabisheko Debora, natokea Uvira, nchi ya Kongo. Unaweza kuandika majina zangu Raheli Nabisheko ama Debora Nabisheko ama Rasheli and Rachel. Kwenye YouTube kama una simu kubwa unaandika Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Ukiingia kule na Facebook utakuta niko pale, kuna TikTok niko pale, natoa ushuhuda, nahubiri neno la Mungu. Hatulali mpaka kieleweke.
Amen.
Hatutalala kabisa. Kuna ingine channel yangu ya Kiingereza na nyingine ya Kifaransa, yote nishafungulishwa mpaka kieleweke. Wewe kama utalala lala, lakini mimi nahimiza mpaka siku nitaingia mkaburi, nimelipa deni. Ni wakati wa kumtumikia Mungu. Amen.
Amen.
Najua leo ndio tutagusia ushuhuda, huko wengi hawajui ushuhuda wangu. Nilisema ile siku wangapi wajui ushuhuda, niliona mikono mingi. Waweke tena juu wenyewe hawajui, wenyewe hawajawahi nisikia juu ya ushuhuda, weke mikono juu. Wenyewe hawajui kama natembea tumbo wazi. Naona mko. Mungu awabariki sana. Nataka tusome neno la Mungu nikushuhudie namna natembea tumbo iko wazi. Ndio maana channel yangu naandika Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Ukianza na Tumbo Wazi, utaona niko Tanzania, niko nashuhudia kwenye ma TV. Amen. Lakini unaongeza Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Unaona channel yangu ya kisasa, yangu ya mwenyewe, si zile zingine utasikia uko na mioji. Hapana. Hiyo yangu yenyewe maana narusha kila siku, nikihubiri basi narusha. Hizo zote za Tanzania nilirushaka basi nikatoka kule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasoma neno la Mungu katika nyaraka za Paulo kama alivyoziandika katika Wakorintho wa kwanza, tunasoma 15, tunasoma mstari wake wa 3. Msomaji wangu mwalimu, najua leo utanisaidia.
15.
Mstari wa 3 na wa 4 ni mmoja na nakwambia kwa utaishia.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 15:3 yake mpaka 4, inasema hivi: kwa sababu kwanza niliwapasha ninyi habari za maneno niliyopokea vile vile, ya kwamba Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu,
Ndio. Nawapasha habari zangu mimi. Paulo anasema nawapasha habari zake, na mimi nawapasha habari zangu mimi. Kuambia kama ndawashuhudia, si ndio? Namna ujue kama Yesu anapenda. Neno kubwa pale kusema kama Yesu alikufa akafufuka. Hapo ndio neno kubwa. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, dhambi zangu, ili nisiende wapi? Jehanamu. Lakini Yesu akaja akafa ili mimi nisiende jehanamu, ili wewe usiende jehanamu. Yesu akafa kwa sababu yangu, kwa dhambi zangu. Soma.
Kama maandiko yanavyosema.
Kama maandiko yanavyosema.
Mstari wa 4, na ya kama alizikwa
Nasema je? Kama alizikwa
akafufuka siku ya tatu,
akafufuka siku ya tatu. Hiyo ndio kichwa kikubwa cha kila mtu anapaswa kujua kama Yesu alikufa akafufuka siku ya tatu. Na mtoto mdogo anapaswa kujua kama Yesu alikufa juu ya dhambi zetu na akazikwa na akafufuka siku ya ngapi? Siku ya tatu. Twende.
kama maandiko yanavyosema. Amina.
Twende baba, soma sasa.
5, akaonekana na Kefa
Akaonekana kwa Kefa, maana kwa Petro.
Tena na 12.
Akaonekana kwa Petro, akaonekana kwa wale 10 na wangapi? 12. Twende.
Kisha alionekana na ndugu zaidi ya 500 pamoja.
Akaonekana kwa wengine wa ndugu zaidi ya 500. Amen.
Amen.
Yesu anapaswa kuonekana kwako, anapaswa kuonekana kwangu. Juu nimedharaulika, hata Yesu adharaulike, aonekane kwangu, aliyenidharau aone kama ni Yesu. Ndio unapaswa kujua maisha yako, aliyekudharau anapaswa kujua kama Yesu ataonekana kwako. Ndio watu watasema ni fulani yule, sema yule ama amebadilika. Hapana, ni yule yule, kwa sababu Yesu aonekana kwako. Amen.
Amen.
Twende baba, twende.
Katikati ya hawa wengi
Katikati hao wengi
wanaishi hata sasa,
wamoja wanaishi. Ilikuwa wakati Paulo anaandika, anaambia wamoja wanaishi juu, akina Paulo, akina Petro walikuwa wangali wanaishi, na akina Yohana walikuwa wangali wanaishi.
lakini wengine wamelala.
Akasema lakini kuna wengine wamefanya je? Wamelala, wale walikatwa vichwa kama vile Yakobo aliuawa. Mungu atusaidie. Anasema wengine wako kaburini wamelala. Mtu akifa, usiseme mtu amekufa, amefanya nini? Amelala, kwa sababu yuko ndani ya Yesu. Analala, anasikiliza, masikio yake yako wazi, anasubiria nini? Parapanda ikilia amke. Ile sasa tunataka zika mtu, tunataka mlalisha pale asubirie parapanda. Lakini kama uko kwenye dhambi hautasubiria, unaoza na kuoza mzima. Amen.
Amen. Kisha alionekana na Yakobo,
Kisha akaonekana na Yakobo
tena na mitume yote.
na mitume yote, twende.
Na mwisho wa wote
Na mwisho wote
alionekana na mimi vile vile,
akaonekana na kwa mimi Alana, akaonekana na kwa Petro na kwa Paulo. Unanielewa? Kwa mwisho yote Paulo naye akasema na mimi Mungu akaniona. Nilikuwa muuaji, nilikuwa nawaoa wanawake wengi, ndio maana aliwachapa akasema mwanamke asisimame kwenye madhabahu, mwanamke nimemsumbuaka. Tunaelewana? Alikuwa mtu mbaya sana Sauli. Mungu naye akamuonekea Yesu, alipomuonekea akawa Paulo. Twende baba yangu.
kama na mmoja aliyezaliwa mbele ya wakati wake.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni mdogo, ni mdogo katikati ya mitume.
Yeye Paulo anasema mimi ni mdogo kati ya mitume, juu mimi sikumuona Yesu. Amen.
Amen.
Unaweza kawa mdogo lakini vipaji vikakukomalisha. Karama zikapanda ukazidi mtu aliyeanza zamani. Karama haichagulaki. Inaingia yake ikiingia kwako kailea vizuri. Unaweza kuwa mtoto wa miaka 14, 12, miaka 10, miaka 20, unalibeba kanisa kwa sababu una kitu. Amen. Watu wengi hawajielewaki.
Amen.
Wanakuwa wanajipenda wao watu wa chini tu. Soma.
Nisiyestahili kuitwa mtume,
Yeye akaanza kusema mimi nisiyeitwa, nisiyestahili hata kuitwa. Juu ukitaka Mungu akuinue jishushe. Onekana kama hujulikanaje. Wakikwambia uko na karama, unaambia mimi sina karama. Wakikwambia ulihubiri tena mzuri, unaambia mimi sikuhubiri leo. Mimi ni mavumbi na nini mahubiri leo. Alisema uliimba vizuri, usienda panda kiburi. Sema mimi sikuimba vizuri. Basi na mimi naweza nikaimba. Jishushe, Mungu afanye nini? Paulo akasema na mimi siyestahili, na mimi mtu siyejulikana. Twende wapi?
kwa sababu nilitesa kanisa la Bwana.
Kwa sababu nilitesa kanisa, hiyo ilimuuma sana. Sababu aliua Wakristo, alimuua Stefano macho yake, akakuwa anaburuta wanawake kuwapiga, kuwachapa na kuwatia jela. Ikamuuma. Wakati alipokea Yesu akaona utamu wa Yesu, akasema nilionea wenzetu, singewatesa. Ndio maana unapopokea mtu simtese, haujui kama ni ndugu yako. Ukikuta mtu barabarani usimwache, haujui kama ni wako. Bakikwambia nenda kaue mtu, unaweza kaua, kumbe ni ndugu yako mliachanaka zamani. Lakini jua ni muuaji, anakwambia kwa pesa ndio mchinje, kumbe anachinja mtu wa damu. Ndio maana akikwambia kama ni mpagani, nasema kwa mfano. Na wengine wapagani wako kanisani, juu Mungu ananiambia kanisani kuna namna hizi mbili, kuna watu wana wokovu na wengine ni Wakristo. Kuna Ukristo na wokovu. Watu wako kanisani ni Wakristo lakini hawana wokovu.
Wanaua na wanatetana na wanaambiwa, wanapewa kitu kibaya ndio waangamize. Na anaangamiza ndugu yake. Lakini aliye na wokovu anakuwa na woga. Ndio neno niko natembelea nalo hilo. Ndio kichwa cha neno hiki. Kanisani kuko namna hizi. Kuko watu walio wana wokovu na kuna wengine ni Wakristo wa kuingia na kutoka. Mimi naenda kanisani, wananiona natoa sadaka cha kumi, lakini hana wokovu. Wako kanisani, wako kwenye baraza, wako kwenye uimbaji, wako kwenye Wakristo, wako kwenye mabishopu, wako kila mahali wako.
Amen.
Na wanasumbua kanisa, wako. Mchungaji anaweza kuwa na baraza ya watu 10. Kwa wale baraza ya watu 10 anajuaka nani ananipendaka na nani ananipendaka. Wewe usimtukane mchungaji unaona kama hajui, anajuaka fulani ananipendaka. Huyu hanipendaki. Banajua. Lakini sasa anakuambia beba vyote, vyote beba vyema na vibaya bebana. Yesu alikuwa na 12, mmoja alikuwa muuaji. Lakini akabeba beba hivyo hivyo na mapepo zake akabeba hivyo. Mungu yeye peke atahukumu, si ndio? Malizia kale kafungu.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu nimekuwa sawasawa na alivyo kupita wao wote.
Kwa sababu ya neema ya Mungu. Mungu hakujali tu nilitesa kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Lakini kwa neema nikarehemewa, nikapata msamaha, nikapita wote, nikapitiliza. Mungu akafuta hatia ya dhambi ya kuwa Wakristo. Na wewe ungali na muda wa kutubu. Unaogopea nini wewe? Wewe ndio muuaji kuliko Paulo. Hayakuwa muuaji kama Paulo. Paulo alikuwa muuaji mkali. Kila kuambia tubu hautaki kutubu. Uzini tu, naenda tu mje kama nilizini na mwanaume au na mwanamke mbele ya mchungaji. Uzini tuseme. Amen. Amen. Sema Mungu akuinue inabidi utubu. Sema Mungu akujibie utubu. Sema Mungu akufanye kitu leo dunia ya leo, wewe tubu. Mwenzako kama angetubu, angesema hivi. Ile naye sema ni ani anaongea. Twende baba soma.
Neema yake niliyopewa haikuwa bure,
Neema ya Yesu nilipewa haikuwa bure. Kuokoka kwako haiko bure, Mungu anatafuta kitu kwako. Kuokoka kwangu haiko bure, Mungu anatafuta. Twende baba.
lakini nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Nilizidi kufanya kazi. Nilizidi kufanya kazi kupita wao wote. Sikulala, nafanya kazi yangu mchana na usiku. Mpaka kieleweke. Napambana mpaka kieleweke. Nifanye kazi mchana na usiku. Nikazidi wote. Amen.
Amen.
Sasa wewe una wivu gani juu ya kazi ya Mungu? Mbona una wivu juu ya ujumbe ulio nayo? Kitu Mungu aliweka moyoni. Unaweza tu ulale, unaweza tutabarikiwa. Au wazaki kenyewe Mungu aliweka ndani yako. Fanye kazi kupita hata wala wenye mitume waliandika. Sina ufanye. Twende baba yangu.
Wala si mimi, lakini ni neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami.
Wala si mimi. Ni neema. Nimekuwa na neema ya Mungu ndani yangu. Mungu akubariki.
Amen.
Basi. Kuna mtu anaweza kupata neema ya utumishi akaichezea. Kuna mtu anaweza kupata neema ya utumishi akaichanga na pesa. Yeye kazi yake akihubiri mpaka apate pesa. Kazi yake akifundisha mpaka pesa. Lakini kwa kwambia hivi, jina la Bwana barikiwe. Pata mchungaji mzuri mumulee. Ndio kweli mimi naongea hapa. Na wengine wana makanisa miaka hawajenga, lakini mimi mlijenga kwa mikono yenu. Mnapambana mpaka kieleweke, mpaka kanisa linasimama. Hiyo ndio kweli ya watu walioenda mbinguni. Wasitegemee mtu, wanategemea watoe ili wabarikiwe. Mungu atubariki. Anasema nilifanya kazi kupita wengine. Sasa wewe unaimba kupita wengine. Sikia watoto waliimba au wadada wanaimba imba. Mwana wenyewe mlikuwa mnaimba mwisho batizo. Mwisho batizo. Mko na sauti nzuri sana. Mliimba nikasikia kabisa mnanibariki. Amen. Sasa mkiendelea vile kanisa itawaka moto. Shetani anakimbia. Anakimbiza anakimbiza na budada mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa kutafuta kitu cha
Mstari wa 9
Soma tusikie kama ndio kama sijaipoteza hiyo. Soma inasema
nasema hivi: kijana mmoja jina lake Eutiko.
10:21-19 inasema
19 21:19 inasema hivi: nikitumikia Bwana kwa unyenyekevu wote.
mbona naitafuta.
Nasoma. Na baada ya kuamkua akawaeleza mambo yote moja moja Mungu aliyoyatenda katika mataifa kwa huduma yake.
Haiko 19 kweli?
Yeah.
Haiko 19 hiyo. Hiyo ni 19.
19 hii ndio.
Oh. Niko natafuta verse moja inasema kama kulikuwa baba alikuwa na watoto wake ngapi? Alikuwa na mabinti. Alikuwa na mabinti wake walikuwa wakitabiri. Hiyo verse ndaileta kesho. Si mafundisho yangu, ndaileta siku ya Jumapili. Naisema juu ya watoto wa kike wenyewe waliimba. Ndio wanatuma naitafuta. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Hawa watoto walitabiri, kikawa kivumbi na jasho. Kwa sababu watu wengi hawajui katika maisha ya mwanadamu watoto wa kike wanapaswa kumtumikia Mungu kwa kila kitu, kwa kila jambo, ili wafanye vizuri, ili Mungu afanye je, atukuke. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunapaswa kumaliza kwa tumalize kwanza ushuhuda. Hii verse nitaileta. Nazungumza alikuwa na mabinti wake watatu walikuwa wanatabiri huyo baba. Nailete hiyo mziki.
21.
Hesabu kidogo.
Ni 9.
19.
21 9.
Ndefu. Mbona sasa ikusema vile?
21 9.
21.
Ulisema 19.
Tusoma sasa. Iseme sasa.
Mtu huyu alikuwa na binti wane.
Manake 20 mstari wa kenda.
21 mstari wa 9.
Aha, 21 mstari wa kenda. Twende.
Mtu huyu alikuwa na binti wanne,
Huyo mtu alikuwa na mabinti wangapi? Mabinti wanne.
mabikira wenye kutabiri.
Hao watoto walikuwa mabikira, walikuwa wanatabiri.
Amen.
Alikuwa na wadada, pana wakaka. Wadada wangapi? Wanne. Nao wadada walikuwa mabikira na walikuwa wanatabiri. Ndio maana kuimba ni kufanya je? Ni kutabiri. Ukiimba unatabiri. Nikisimama hapa niko na ubiri, niko natabiri. Unanielewa? Ukiomba unatabiri. Mbona naweza kutabiri ni kusema kwa lugha? Hapana. Amen. Kutabiri haiko kusema kwa lugha. Kutabiri ukisema mambo ya Mungu unatabiri. Ukiimba vizuri unatabiri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Napenda kuambia kaneno kadogo. Katika maisha ya kumtumikia Mungu unajihami. Maana unajihami, maana unajiweka vizuri. Maana unajibeba. Uwe baba, uwe mama, uwe mtumishi wa Mungu. Usiweke changamoto katika huduma yako. Usiweke vurugu. Usiimbe watu wakuone. Usiimbe wakupende. Imba Mungu akupende. Unanielewa? Hapo Mungu anainuaka sana karama. Unaona huyu mwenzetu aliandika vitabu yake kama 12, kama 12, 13. Yeye Paulo vitabu vyake ndani. Lakini hao wengine wakina Petro waliandika kimoja. Unaona? Lakini yeye katika nyaraka zake 10 na yeye ndio aliokoka nyuma. Lakini tu aliona utamu wa Yesu akaona nipotezeka muda. Na akaona na nishazeeka. Kumbe nilipe deni hapa hapa. Amen. Unaona? Akujali kwanza ukiona mateso alimtesa sana. Kwa hiyo walimpiga, wakamfunga, akipigwa na nakumbuka na mimi nilipiganaka. Acha nipigwe tu, nipe deni ya kupigwa. Amen. Wakimlalisha njaa na anasema na mimi nilikuwa nafunga watu na baina ya chakula. Acha na mimi nikome. Sana mimi nitesa wengine. Unaona ukipitia majaribu ndio unajuaka namna na wewe utabeba vile viatu vishakutia. Naingia katika uimbaji, katika ushuhuda.
Lakini ukutana na nyinyi ni baba kama nyinyi wa mandevu mpaka mahindi. Tunasema mimi kazi ya kwako siamua. Tukienda mchungaji kwa vizuri kabisa. Tukienda kwenye baba kwenye wengine ba mama na dada pale. Kati yake kwa mtu anabatizwa. Na yeye ashabatizwa mweke mkono juu. Mwe wote mshabatizwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta wale wa nyuma wote wale. Ndio mama. Haya, tuweke mkono juu. Nilisema wenyewe washabatizwa wote waweke mikono juu. Wote mweke mikono juu. Amen. Unakuta kama kungali kwa dada hapa mdogo hajabatizwa, si ndio? Sasa mimi naona kanisa iko vizuri. Kanisa ndio maono Mungu aliniambia wachungaji wahakikishe wanabatiza watu. Wasiache watu kanisani bila kuwabatiza. Hapo mko sawa. Nao wenyewe hujabatizwa, jitahidi nao batizwe. Si ndio? Nao wenyewe hujabatizwa, batizwa na wewe. So kanisa mchungaji anamalizaka muda, anamalizaka mambo Mungu alimpatia. Unasikia watu wanasemaka hivi. Msio mnabatiza watu mpaka waamue. Sasa kama tungekuwa tunaambia watu mpaka waamue mchungaji, maanake hatunakuwa tunawahubiria. Ukisubiria sasa mtu ataamua, maanake huko mhubiri. Mhubiri anakuwa anapelekesha mpaka uamue tu. Yeye hata subiria nianza kwa maana wewe kazi ya mhubiri, ahakikishe mtu kwa uwezekano, kwa nguvu, kwa sharti abatizwe tu. Haiko masubiri amua pale. Tunaona namna tuko humu. Humu tunaweza kuwa 30 kama na 5. Si ndio? Sasa tukiondoka hii 35, 35. Tukaenda huko huku mitaani tukaingia mwezi nyumba hapo, tukavuka kule mpaka tunaenda kwa kambi hapo. Kila mmoja alete mtu, si ndio? Wewe unaenda unaanza ubiri wako. Na mimi wangu. Kila mmoja huko anaenda aleta watu. Tutakuwa ngapi? Kwa 35 tutakuwa ngapi? Tutakuwa ngapi?
70. 70.
Tutakuwa 70. Ndio wenyewe Yesu aliambiaka watu, enendeni ulimwenguni. Haiko hivi ni mambo ya leo, mko mnaenda mnakopa watu makanisa za watu. Mnaingiliaka watu kwenu hakuna roho, njoo kwetu. Hiyo ni kuwabomola ni makofi na wachungaji. Lakini injili Yesu alitupatia baba yangu na badada yangu na kaka yangu na wengine na babako watoto wangu. Ni kwenda hivi mimi niondoke naenda ubiri wangu. Na wao naenda nakuta wako mlevi. Unaingia hapo sina kanisa. Hauna kanisa? Hapana. Sasa uko unafanya nini? Siku fulani uende ingie kwetu. Ah, mimi sipendake bwana, uko rafiki yangu. Twende usikie neno la Mungu. Huyu naye anaenda kuwake, huyu naye anaenda kuwake. Tuko watu 35, tutakuwa 70. Tukianza 70, 70 tena tunatawanyika 70. Ndio ni mkutano wanafanyaka Tanzania. Kuna kanisa moja wako kumwezi wanatembea ni moja. Tena hapana kanisa kidogo. Ni ile CEPAC ya Tanzania. Unaona kanisa la CEPAC ni wale wa Tanzania wanakuwa wanatawanyika kwenye mitaani, wanaingia mimaveni, wanaenda wanahubiri kila mtu. Na askofu akikuja na yeye yani, wewe mlienda mlipata wangapi? Sasa tulienda tukasubiri mtu alitusikia. Tena napiga hodi, mlango hodi, karibu. Sisi tunapenda tunakaa kidogo. Unampenda Yesu? Hiyo neno ni zito. Utakuta Muislamu atakupa kichapo. Ndio injili hii. Hapana injili ya kukula tu chakula mnakaa tu hapo, watu watajaa. Ah ah. Mnanielewa? Ndio. Amen. Amen. Ndio injili tufanye. Ndio injili nifanye. Hatutakuwa tunahubiri watu wa makanisani ni watu wameisha kuokoka. Tunawaonyesha namna wataendelesha wokovu. Watu wa nje ndio tunawaambia hivi, mwamini Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yako. Ndio hii verse nimekupa hapo, itunge mkichwa. Ndio yenyewe tena nilisoma Warumi ngapi? 6:20 na ngapi? Na 3. Ndio verse unatembea nazo barabarani. Kuta mtu msalimie, mwambie Yesu anakupenda. Ah, mimi Yesu simtakaki. Ah, rafiki yangu.
Sema tu Yesu ni Mungu, anakupenda. Akwambia toka pale, sipendaki tena Yesu. Naambia hivi, upendaki Mungu? Nampendaka Mungu. Sasa Yesu ni Mungu. Mnahojiana pala na hata tunakuta hata kutukana ndio sasa hata kesho tena unamkuta. Kesho tena mnakutana naye. Kesho tena ile nafsi Mungu anasema kama katoto kako vizuri nakupa Mungu na uhubiri. Amen. Ila amen. Tutafanya hivyo. Tutafanya. Hiyo ndio injili. Ndio injili wanasemaka hivi. Aseme mtu aweke mkono juu muonyeshe kaletea Yesu sadaka. Unakutanaka wa mingi wanashindwa kuweka mkono. Wa mingi wanawekaka mimi nishakatoa sadaka ya ng'ombe, anaweza ng'ombe. Sadaka ya mtu mwenyewe mwili akaokoka ni sadaka yako ulipeleka kwa Yesu. Na hiyo hata upate majaribu unakuwa makumbusho ya Mungu. Nilihangaikaka juu ya nafsi ya mtu, nakuwa naenda mhubiri, akakuwa ananitukana, lakini alibadilika na Mungu. Mungu anakutukana. Mungu atubariki. Unanielewa mama? Usiishi na mwenzako mama kahaba. Usiishi na mwenzako mama mwizi. Na mnajuana, ukose kumwambia bwana. Tunaona unaingia kanisani. Unaona kubembeleza mtu unakuwa unambembeleza sana. Unaambia sasa wewe hata leo unakufa. Hata kanisa moja kule naimba kwenye ibada yako. Aseme naona makanisa za siku za mwisho ndio. Tuende unasikia tu Mungu ya Mungu, twende tu. So na mdomo naambia Mungu nenda mbeba kanisani baba. Neno leta anguka leo nimguse Mungu. Ndio kazi ya watu waliookoka. Hatuko tuingie tutoke tuingie tucheze, nyundo tuangalie ma TV, tuangalie tucheze. Kazi yetu tunatoka tunaleta watu kwa Yesu. Tunaambia mchungaji na mshirika baba nimeona mchungaji anakwambia Mungu akubariki. Na mimi nimepata Mungu akubariki. Ndio kazi hiyo. Huko huko mitaani huko maveni, huko watu wa rafiki yenu habana makanisa wa dada na wamama na baba wanalewa. Nakutana mama mmoja nilimkuta nilipita nikaona kajikuta ameshikocholea analala saa 3 analala, nikasema Mungu wangu angalia huyu. Mungu atubariki sana. Unaona kama mtu anakuambia hivi, utaninunulia chupa, na kununulia chupa. Twende kwanza kanisani. Nakununulia chupa. Bwana mimi napenda twende kwanza kanisani. Anaenda kanisani anawaza kama utakuja kununulia chupa. Anasikia maneno ya Mungu, anasikia maneno ya Mungu. Wanaona ni jamaa. Tuwe tunaenda kwanza kanisani. Au tu kama pombe na naozesha mafafa. Ndio kazi Mungu alituitia. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ndio neno Yesu aliacha na kila mtu aliyeokoka aende duniani alete mtu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Katika maisha yangu mimi nikabebana na uimbaji. Ule uimbaji nilibebana nao ndio wenyewe mnatuma leo niko na kushuhudia. Nilianza kaimba sikuangalia kama mchungaji. Nikaanza imba sikuangalia kiongozi wa kwaya. Kama mwimbaji nishabatiza kama miaka 12. Nilisha tubu. Nikaanza penda niwe naona, niwe nafunuliwa. Nikaanza penda niwe naangalia niwe nawaza paradiso, nikiwaza paradiso nalia. Nikiimba nakumbuka mbingu nalia. Miaka 16 sasa tafuta niolewe. Kiana kana huyu ananiambia nakupenda, huyu ananiambia nakupenda. Sasa wanapenda nini? Wanapenda uzuri. Nikiimba vizuri kila mtu anasema huyu dada anaimba vizuri. Mtoto wangu anaweza kaoa mtoto wa mimi. Kijana anasema na mimi naweza nikaoa mtoto anaimba vizuri. Sasa mwaile uimbaji wenyewe niko naimba, Mungu akaendelea kuinua zile karama zilizo ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa sababu Mungu anaangaliaga sana mbali kuliko kuangalia mwanadamu. Mwanadamu tu tunaangaliaga tu hapa, lakini Mungu anaangalia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ile kipaji changu watu wanaona naimba, wanaanza penda. Wao wanapenda kimwili. Mungu anaangalia huyu dada anapata watu wa katika uimbaji tunaimba pamoja, kulikuwa wengine wa vijana kama wangapi. Kati yao mwana akasema na mimi napenda nitakuoa. Mimi nikamwambia hivi, utapenda wangapi? Nimependa fulani kwenye kwaya. Tena utanioa? Hata mimi nakupenda. Nikamwambia hapana, ushapenda huyu oa huyu. Akasema mama yangu anakupenda. Unapoimba mama anafurahi, anapenda muwe mke wa mtoto wake, mimi nikuoe, Yako mawili tofauti. Naambia yule aliongoza anasema hapana, mama yake anakupenda. Inabidi uolewe na kijana wake. Sasa kwa upendo wa mama kukupenda na mtoto kukupenda. Umwesi mwa kijana kupenda kuliko mama mkwe kupenda. Si ndio kweli? Hata mama mkwe ukimpenda, kama mwanaume hajampenda ataniacha. Lakini hata umchukie, mwanaume akimpenda utakuwa na mtoto utafooka. Sisi tunapendana wawili, hakuna kwa tubeba. Hiyo neno mama mkwe akakuwa naisema sema. Mimi nikakataa kwa kusikia. Mama akaniuliza hivi, babako anasema hivi, yule kijana mwenyewe anakuja kuja hapa. Mtume kwetu sisi tutamfukuza. Kijana gani? Mwimbaji wenu. Mwimbaji wenu anakupenda, mtume kwetu. Nikamwambia yule kijana uende kwetu. Mwenyewe atakwambia kwetu. Ndio hivyo. Mimi nikumtuma kwa wazazi, wazazi wakasema aha. Na sisi tulikuwa tunampenda kijana. Hivi amekuja, kumwambia kijana wewe lete wa kwenu tunakupenda. Huku ameniambia ni mtume, watakataa. Huku wanampenda. Sasa mimi najua amekataliwa, ameenda kwao. Kumbe wamependa. Nafurahi walimfukuza. Siku kidogo nakiona wanaoa. Wanaleta nguo. Nimekuja kuolewa. Basi ulikubali kuolewa. Nikasema mimi sikukubali kuolewa. Nilikubali yule kijana mwimbaji, siamkubali. Kwenda kumuuliza baba, baba. Wewe uliniambia ni nikubali utafukuza yule kijana. Ameleta mpaka mali. Baba akasema ndio mwenyewe niliona hapa. Taolewa na huyo huyo. Nikasema na mimi siolewe. Baba akaniambia kama utaolewa na kijana, nitakuvulia mavazi, nitabakia uchi mbele yako. Niliposikia hiyo nikaogopa, nikasema acha niolewe hivyo hivyo. Pale babangu afue mavazi. Sasa mule mkuwaza niolewe hivyo hivyo. Kumbe ni mtego shetani aliingiza kwa ule mama mkuu wako ananitafuta mimi. Kidogo Mungu anaongea, anapitia watoto wadogo, anawaambia huyu kwenye anaolewa huyu. Wataenda mfundisha uchawi. Akikatala uchawi watamuua. Huyu mama anapoona mtoto wa kike anaimba, huyu mama ni wa kanisani. Ule mtoto anapoimba anaona nyota inang'aa. Sasa kuzimu anamwambia huyu mtoto wa kike aolewe katikati ya nyumba za wachawi ili wamfundishe uchawi au mchawi ili amtumikie shetani. Sasa na wewe nao unaenda olewa mwa ile nyumba. Ukikatala kuloga, watakuloga. Mungu anasema usiolewe na yule kijana, haiko wako. Wanaoongea kulikuwa binti wa miaka 11 ndio walitabiri. Kulikuwa na watoto wengine miaka 8, mwingine mtoto mdogo mdogo. Ndio alimshukia mkachacha. Ndio mkanitabia maneno. Peleka maneno kwa wakubwa wa kanisa. Kaka yangu ni mwalimu wa kanisa. Nikaambia kaka yangu, akasema hiyo ni uongo. Unaolewa tu. Mimi niko nabii siyafunuliwa. Bali bakaanza ona juu na mimi sijaona. Mungu atuhurumie kwa hilo. Anayejiinua Mungu atamshusha. Peleka habari kwa baba, baba kaniambia hiyo ni uongo, utaolewa. Nadanganywa na watoto wadogo. Napeleka habari kwa ule kijana mwenyewe ataniona. Niambia hivi bwana, tafuta pasi nyingine. Kijana ananiambia nitakuoa tu. Sitakubali. Hey. Nikasema sasa wewe mimi nakwambia sikutaki. Unasema utanioa tu. Na nilikuwa nakwambia kama mimi sikupendi.
Mungu nayo neno. Iweke moyoni, itakusaidia. Mtu asema alitabiri tu, anakuwa kwa usizoee walisema. Usizoee wanatabiri tabiri yake. Andika unabii. Wanakuambia umpime, usimkatae. Uandike uangalie kama utatimilika. Sasa mimi ile unabii ikawa ndani yangu, nikamlinda kabisa, nikakuwa nasema mbingu utasema. Na nikaendelea kukataa kabisa. Mpaka nikaendelea kufanya vituko. Nikikuta huyo gaso njiani, huyo kijana namchamba, namtukana, aniache. Na ananiambia nitakuoa tu. Nasema kuna utanioa wapi wewe unakosa mwanamke. Wewe kwa wewe wenyewe. Hapo nitakuwa mkali. Niko na nikisikia ule unabii kama nitakuwa mchawi. Nikose paradiso, nakuwa mkali na lia. Hata naambia Mungu leta kifo saa hii. Ndani ikala majani, nalia leta kifo, hakuna kifo. Najifungia ndani. Mungu leta kifo. Nikufe muda huu, hakuna kifo. Jaribu nako kutazamia, hauwezi kujibiwa muda huo. Yaani utalia, Mungu anakuwa saa sikii. Unalia machozi, anakuwa saa vile anasafiri. Na hasafiri, ndio Mungu anakuwaka hivi. Sasa nikaona Mungu naye chini. Yaani nikiomba kifo anatuma tu wale watoto. Mungu anasema hivi, usiende. Utaanza kuvimba miguu, utavimba mwili. Unaongeza uvimbe juu ya uvimbe. Utaluona, usiende. Sasa wanamwambia asiende, ningali na miaka 16. Ya pili, siyakuwa kujisimamia kama vile dada. Ya tatu, niko mtoto wa vijijini. Hatuchangamuki. Siko mjini, mnaenda kwa shangazi. Tuko pamoja. Kuna muda mmoja nikaanza lialia niende kwa kaka yangu, akaweka mali. Nasema nikienda kwa yule kaka yangu, taenda anza na mwingine kijana, mali tarudi. Baba akaniambia unaenda fanya nini? Na wewe uko kwa mali ya watu. Nikasema naenda salimia. Roho yangu ilikuwa niende na nikikuta mwingine kula nibebe. Kufika kwa ule kule kwa kaka yangu, baba yangu anaandika barua, huyo mtoto akienda na wengine. Na wewe kaka yake anakukana. Umulinde na jicho yako, akitoka nje mko naye. Nikasema nitaenda. Nikakaa kwa ule kaka yangu, wavulana walimwangika. Wakaka walikuwa wanafukuza na wakimbiza na niambia hivi, si mzazi. Ukienda na wao wavulana. Sasa wazazi wao unaona je? Nataka niletea shida. Nakuwa na uoga, nikasema niende ni dhambi. Niende usiku aseme mtu fulani ameondoka na manguo usiku ameolewa. Tena mwimbaji mzima, mgongaji mzima, ni dhambi. Naache tu. Mungu atusaidie. Kumbe Mungu alikuwa anapenda unabii utimilike, nije nikuhubirie. Kwa kuna kile kingemshinda Mungu asinisaidie kabisa.
Amen. Amen.
Ilikuwa tunimishia Mungu kuniombea kuliko mimi naonaga. Hakuna kenye kingemshinda asinisaidie. Hakuna namna sikufanyaga mpaka unabii ukamilikia. Kabidi tu niende niolewe. Na mkuolewa baba kwa nasema kaka toto kanageuza roho. Kanarudia nyumbani. Lakini nilitaka na hama nyumbani, sikwake nyumbani. Kanarudisha roho mkabebe mkabebe. Nasema Mungu wangu. Wengine wakasema nasifanye harusi. Ukisubiri harusi pepo zitarudi, zitarudi zitakukataa kuolewa. Mbele hivyo hivyo. Wakanichukua nikaolewa, sikufanyaka na harusi kabisa. Nikamwambiaka Mungu hivi naenda olewa. Si namba yangu nimeendea. Nimeendea kiatu, navala kiatu kenye akinielewe. Sasa naenda vala kiatu kia akinielewe na kia pili mama yake ni mchawi. Nikifika kule usikubali wewe mchawi. Kubali niondoke. Amen. Nikaanza ombea hitaji sikie tu. Niliombeaka hiyo hitaji nikaiombea. Nilifika Mngoma niko naombea hitaji mdogo mdogo. Baba ingia kwa mchawi kama ataleta cha leta nilipie na huyu nilipie. Alipie nilipie. Sasa yeye mwenyewe akaona ameleta mwanamke. Akafurahia. Mama alikuwa anasema nikaleta kakadogo, kumbe mimi nilikuwa naomba aniroge tu. Niko karibu na mbingu, hata ungekwaza, hata ungenitukana sile kujibu. Nilikala huo utakatifu. Ewa sijui. Hii masiku ndio naweza kusema nisema nafunika. Sikukuwaka na huzunika. Wewe utanitukana niko na kuangalia. Osha nitukana, fanya nitukana tena nafanya. Niko nafanya sema hivi, Mungu nisaidie tu nikufe. Wataona thamani yangu nikishakufa. Ndio ilikuwa maombi yangu. Mwanaume atakuja nasema hivi, wewe mwanamke gani Kimya. Namwambia ndafanya tu. Angalia, nafanya mbio mbio, namaliza. Na hiyo nakatala, na sitanawa maji yako. Naenda tena leta maji, naiweka miguu yake, nanyanyua ile miguu nawa. Naanza nimeweka mtu anazira maji. Nawa nangalisha miguu nasema, wako mtu mwana hata kutukana kwa serikali. Na mimi niko nawaza Mungu leta kifo mbio Mungu. Amen. Amen. Wakwenda mbinguni hakuwaki na mihali. Wakwenda paradiso hapatanaki na watu. Hakosikaki, hakuwaki na kasirika. Anakuwa iko busy na vitu. Ningekasirika kidogo ningefundishwa mshahara. Njua alikuwa anatega tu, mama mkuu alikuwa analamuka, ataamka tu. Anaanza nitukana siyafanya kitu. Atanitukana simjibu. Tunaanza unaambia tena ananiambia toka hapa nenda shambani, tuko shambani tunaanza lima. Analima hapo na mimi nalima. Anabeba hivi sasa mimi. Mimi nishabeba ndio inakuwa pale. Anakia ananiambia angalia tu mkono. Angalia inakuwa sasa vile inajitosha mavi. Toka huko, kianzia. Sema si ndio nishakuwa mbali Mungu yangu. Toka tena pale, namsaidie. Nafika pale. Angalia tu mikono, ndakupiga kwa tu. Wewe ndio anze tena pale. Shambani hivyo sitakasirika. Wala sitaenda kwetu nimtete. Sitaenda ambia baba kwetu kama mama kwa ananisumbua. Sitaambia majirani, sitamwikalia. Kinywa yangu nitaka nasema dhambi ya kutetana ni dhambi. Dhambi ya kusema nikalie mtu sikukuwa nayo. Mama nikimkuta njiani ananiambia ni wewe mtoto. Pananiambia unateseka. Hauwezi ukabaka mapigo upige chakula chako na wewe uwe na jiko lako unapiga vyako. Ndamwangalia tu, sitamjinamia kiroho. Ulisemaka kama njoo ndio nikufa. Wewe mniache na Yesu wangu, kifo kitakuja tu. Angalia kabasha kuloga mjibu yake tena kimya. Ufike kwenu huko zile chakula. Unasikia wewe katoto. Nikisikia uzile chakula na kupatia yako jiko, yako chungu unapiga mwenyewe. Utaona sitakufanya mimi kuroho. Ungejua kama ndaenda teseka haungenionyesha. Kimya, nafika nyumbani sita zile napiga chakula naanza kukakula. Natuma majirani. Naenda ambia majirani yetu. Uniangalie kama kale katoto. Nikamwambia kazile chakula. Majirani pia chunguzi nikani katoto kana kula tu. Hakaziki chakula. Na ule mama kwa anatutumikisha kama vile mufu. Na nikaenda na niko naomba kifo. Nazala mtoto wa kwanza wa kike vile Mungu alisema. Mtoto angali mwezi angali wiki moja wakamloga mtoto akawa hivi. Maana viungo vikapoa kama vile mnataka paralize. Maana hakuna kunyanyua mkono, maana iko hivi tu. Ukinyanyua mkono mtoto iko hivi tu, hivi hivi tu hivi. Mpaka miezi 8 mtoto iko hivi. Analiaka na akilio unaweza kama kale katoto kambuzi ndio kanatoa sauti. Hawezi lia kama vile mtoto anageuzaka sauti. Kumbe mtoto aliadhibishaka mtoto wakabeba wakaniachia tu. Sasa vile sura tu. Unaweza kama ina mtu.
Kimya kimya.
Akafa tukazika. Nikakaa tunapambana, nalala usiku panatokea. Hapo naona naruka niko nakukimbiza haraka. Nalala usiku nawaza nalota. Kumbe haziko ndoto. Naona watu wanakaa mchumba changu, wanaulizana nalala mlamushi. Niko nawaza kama niko naona kama vile ni mchana. Mlamushi wananilamusha, nikaacha wananilamusha. Kisha wakasema mzee wewe unajidai yake sasa unamjua kuna. Unakuwa unajidai. Nasema wewe unaibaka. Sema hapa watu wanajua na huduma yangu. Sema kalishe mkapige tuone kama huduma itamtendea. Tuone kama ule mwimbaji ulikuwa unasimama kanisani unaimba kitakuokoa. Wakanitoa kitanda wakanikalisha. Wakaniambia piga magoti, hauwezi kusimama mbele. Piga magoti. Nikapiga magoti mbele yao. Niangalia watu sibaki. Kuwa na nguvu za Mungu ni kitu ya maana.
Amen.
Mwimbaji anapaswa kuimba akiwa na nguvu za Mungu ndani yake.
Amen.
Kisha wakaambiana sema mwe namna mnasimama karibu yake. Kila mtu anyanyue mikono yake, wakanyanyua mikono. Wewe ukapige hapa Toka sebuleni nikaenda kufungua mlango hivyo wa sebuleni. Kuangalia nyama iko kwenye meza. Meza zinaana nyama. Angalia nyama, nyama za watu. Kichwa cha mtu, miguu, mikono na miguu. Hapo niko nalota, msikie namna watu wanalogaka. Kisha nikasikia katikati ya wale kulikuwa baba ana upanga. Huyo baba ana upanga akasema hivi. Mmekata ndio wanamleta mumpe sasa na yeye. Akasema ndio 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 baba tutampa. Wakanyanyua nyama, kichwa cha mtu, nyama za mtu. Asema mumpatie na yeye. Sasa wanachukua hivi. Sasa nataka wanipe, nikasema kwa jina la Yesu mpotee na nyama zenu. Wakapotea. Wakati wanapotea nikaona inabakia hakuna watu. Kidogo nikashtuka niko kwenye ndoto. Nikaanza angalia sebuleni hakuna watu. Nikasema ndo nini hii? Nikaamka asubuhi. Tuko na mkutano yenye tutaimba, ngonga ni mimi. Waimbaji wanakuja, wa viongozi wa kwaya wakaniambia twende kwenye kwaya. Nikamwambia muulize mama, tu mume wangu alikuwa alisafiri. Mama akasema hata enda kwenye mkutano, akae tu. Katumuoga anaenda anaimba imba. Kametoa mali zangu wewe mtoto wangu kanamke kwenda kwenda kanaimba imba. Akaanza toka hapo. Wewe kutoka hapa na kupiga. Hivi ndio alikuwa ananiambia. Nikaanza kuambia toa mahindi maji, toa na mikono. Nikatoa mahindi maji mchana na mikono. Tulikuwa vijijini, hakuna hivi ya kusema utabeba nani ni mashini la saki. Bali viongozi wanasema na sisi hatutoki hapo. Kama huyo dada hatasimama na sisi tuko hapa. Na wakakaa pale. Wakakaa pale. Naanza toa mahindi. Bako pale watu wanasema huyu ndio anagonga nyimbo zote. Hawa wengine waimbaji. Hakuna nyimbo yenyewe wanapoimba mbingu zinatikisika. Huyu dada atoke tutamwacha. Kama ulituma mtoto wako amuoe, ulimtuma ulimjua ni mwimbaji. Kidogo mume wangu akatokea. Mpaka wakashtuka, walisema ulisafiri, ulala wapi? Akasema hapana. Nilikuja jana nikasikia roho inaniambia niondoke jana. Nikaja nikalala karibu. Ndio maana nimefika sasa. Hamjaondoka, sasa tutaondoka je? Wewe ulioa mgongai. Sasa unaanza mkatalia asili. Sasa juana na Mungu na sasa tutoke hapa, kanisani tuko hapa, basi ulale hapa. Naambia mwenzake mimi nimkatalia siende. Mimi najua nilioa mgongai, inabidi aende. Wewe hujaenda kwa nini? Kimya, sitamtokea mama. Haujaenda kwa nini? Hauna sababu tuma Mungu alikupa. Na akamwambia wewe usimjibu, wewe ndio useme na mama yako. Mama yako ndio alikataa hata toka ukwenda kuoa mwanamke wakati anaimba. Sasa wewe ndio juana. Akaenda kwa mama yake, mama, unajua kama uliniambia huyu mwanamke ndio napenda. Yeye akujua kama mama alimwambia anifundishe uchawi. Yeye alijua kama mama alinipenda tu niko mgongai. Kumbe mama ana mambo yake yenye ananipendea, hakunipendea kuimbaji. Uliniambia ni wewe, inabidi nilikuwa nakupenda mtoto wa mjomba, chanja mwana shangazana wangu. Kaniambia ni mwache, mpende huyu, mgongai. Sasa leo inatokea nini? Ukifanya hivi, huyu dada asipoenda imba, atakuja vyangu napotea. Mtoto wako wa kwanza alipotea, baba ashafariki, na mimi napotea. Wewe mfungie tu. Juu dada yuko hapa juu yangu. Hata kaa hapa nimeshaondoka, kaenda kwao. Ndio akaingia ndani. Tupa manguo zangu, akapakiza manguo. Mwanaume huyu anaanza kupakiza manguo zangu, apakiza apakiza. Kwenye nje. Tukaondoka tukaenda. Kaambia sasa kama utanipa ugali wewe mimi wewe mama. Lakini jua wewe ndio uliniingizia mimi nioe. Sasa muda mkwenda, kumbe ndio Mungu anapenda kwenda kuniambia kenye mimi nililota. Tulitoka hata nafasi ya mbali, tulianza mguu asubuhi, tulifika mida, tulifika saa 10 mkutano. Tunaanza asubuhi, tunafika saa 10 kwenye watu wa vijijini, tunajua watu wa milimani wanatembeaga sana. Hatukuwaki na magari, miguu yetu ndio gari. Kwenye utaanza asubuhi, ufike saa 10 mtu wa kule juu. Ni safari ya mbali. Tukafika tukakuta wanaandaa makwaya kwanza hiyo. Maliza makwaya masaa mbili wakatangaza. Hivi saa 2 usiku wenyewe tutapenda kuingia maombi, maombi inaanza. Mimi wa majaribu nikasema mimi mwenyewe niko ku mapambano, niingie na mimi maombi. Kufika tu maombi, ba viongozi wa kule wa maombi hawajui. Kwa na makarama nao ni vingine vitu vizuri.
Amen.
Wanaimba, wanaimba, wanaruka, wanaruka, nasikia baba mwana kia nitoa watu katikati. Ananiweka hapa katikati. Ananiambia, huyu dada huyu leo wachawi walala kwako.
Mwili wakamleta mwako, ukaona nyama ziko mezani, ukakuwa nasema nyama gani hizi? Wakakwambia akikuwa na wewe ungechukua tu kama wewe ni uko mchanga. Bali chinjia mtu meza yako leo usiku, haikuwa ndoto, ulikuwa live. Na kwa nataka kufundisha sasa mchawi. Juu wako anataka kufundisha nao uloge umtoe mume wako. Mungu atubariki. Tuombe sana. Naona kama mama wanaloga. Hawalogaki mtu akuletee mwalimu tunaloga na wewe. Ah ah. Unakujaka kwenye ndoto. Na ukiwa na ndoto zako unaloga mbaya. Omba Mungu akusaidie. Mungu atusaidie. Amen. Amen. Ndio hapo nilipambanaka nikarudia najua ile siri. Kama Godfrey. Sasa nibeba mimba, mtoto wa pili akamuua, mtoto wa tatu akaua. Nipitia majaribu mpaka ninatembea tumbo yangu iko wazi. Nipambanaka mpaka Mungu akaruhusu waniloge. Mpaka ni kidonda kiapona, ningali na kidonda hapa, tumbo yangu iko wazi na kinavuja maji. Nikitembea kinavuja mpaka niko kinavuja hapo kwa kisha wangu maji hapa. Maji ishaanza kutokea hapo ndio hiyo. Hii nguo ndani hiki inapanga maji kwanza. Miaka 25, 25 tumbo iko wazi. Tembea iko wazi, nakula chakula inatoka nje. Hivi chakula asubuhi, maji ndio inatoka. Natembea na wii. Mungu ananiambia wewe waambie wazima, wanashindwa kunitumikia. Wewe waambie tu, karama niliwapa, huduma niliwapa. Wanakaa kitako, baba ulizako. Amen. Tuombe Mungu msamaha. Takia kamalizia kinamna tu nitafika tu. Nakwambia siku ya ngapi? Siku ya Mungu. Nilikwambia uandike jina lako na kiti chako, kama utatoa kiti kimoja, kama utatoa viti viwili, tukaombe baraka siku ya pili ya hiyo. Tuombe pale tutabakia ni madirisha si ndio? Tafute baraka. Juu watu wenyewe Mungu ananiambia sema unafika hapa Ndareka, ombee watu. Tabafishe, watu watabafishe sana safari wataka kanisani. Aliniambia ilikuwa nilifika kwa mwezi wa 5, nishakawia. Na akaniambia, kaendelea kuombea watu, nasikia watu shuhuda ziko kama wako wanafishe watu. Kwa tunapenda na wewe Mungu akumbuke wenyewe atakupa kama na ushauri. Mungu atubariki sana. Amen. Nataka tuombe msamaha. Hii ni siku ya Jumapili tukaombee msamaha. Weka mkono juu wakuombee msamaha, usogelee hapa mchungaji aombe msamaha. Makosa yote, na kama ukiona kama kuna dhambi ya kunena ya kuongea, unamuona mchungaji, ongea, ubaki huru, tafute paradiso. Amen. Sibaki na dhambi hapana. Mie kile kiliniponya ilikuwa ni mategemezi na kumpenda Yesu. Na ndio maana nilikuwa natembea tumbo wazi na mtu afariki, Mungu yangu napendaka tu. Sawa, simama tuombe. Mwamba uliopasuka ndani haki ito wewe iwe roho iwe roho. Amen. Tutaombea dhambi mbili. Tutaombea kama katika utumishi wako unamtumikia Mungu na uvivu, una manunguniko, wakuombea msamaha, si ndio? Naomba tena msamaha kama kuna dhambi vidogo vidogo ulifanya, kama ni dhambi kubwa utawaona wahusika wakutengeneza. Kama ni dhambi ndogo na utanungunika na unaweza ukakuta inaisha, na huduma yako ya uimbaji, ya utumishi, ya kufagia, kama kuna kitu nasema sasa mingi bana nyeusi, kama ni kutoa kwako na ndoa kwako na nungulika, hiyo yote ni kuomba msamaha, inaisha. Tuanze na Yesu Kristo. Weka mkono juu, mchungaji aombe msamaha. Karibu mchungaji, ombe msamaha.
Mungu mwezi wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu ambaye uko juu ya mbingu zote. Rafiki, Mungu ambaye unaweza yote na unatenda yote, kimbilio. Tizama wana wako wamekuja mbele zako kwa sababu wamejiona ni mengi ambayo wameenda nje ya mapenzi yako. Wengi wanakutumikia katika hali ya uchofu, wengi wamekutumikia wanakamata kazi yako kama vile kawaida. Ndio maana muda kama na huu rafiki wamekuja mbele zako, wanahitaji Jehova Mungu wa maajabu uwaombe upya Jehova kwa muda kama na huu, ili wapate kutumika kazi yako na bidii, wapate kutumika kazi yako na juhudi, wajitolee kwa ajili ya huduma ambazo uliweka ndani mwao. Rafiki, naombea watumishi wako wote ndani ya kanisa hili. Wewe ni Mungu ambaye unawajua na kuwatambua, msaada wa karibu. Acha Baba uwaguse Jehova na kutenda kazi, tegemeo la maisha yetu. Acha Baba uonekane na kuwatetea Jehova wana wako ndani ya kanisa hili. Weka Jehova juhudi, msaada wa karibu na hamu ya kukutumikia wewe. Rafiki, acha uonekane na utende kazi. Naomba na kuleta na kuwaleta mikononi mwako, kwa sababu kuna wengine ambao Jehova amekukosea dhambi za kila aina, kimbilio. Ulisema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Rafiki, onekana na utende kazi. Acha Baba urehemu Jehova. Ungali kwenye kiti cha rehema, hujao kwenye kiti cha hukumu. Kwa hiyo Baba, rehemu wana wako kwa muda kama na huu. Damu yako ionekane na kutenda kazi. Takasa kanisa lako Jehova. Osha Jehova kanisa hili. Mungu ambaye unaweza yote na unatenda yote. Tusingalikutumikia rafiki, na hiyo siku ya mwisho utaambia ondoka, sikuwajua. Rafiki, naombea kanisa hili. Wewe ni Mungu ambaye unaweza yote na unatenda yote. Kama kuna kanisa ambazo nazijua ndani ya Malawi hii, Baba onekana kwa ajili ya kanisa hili. Itetee msaada wa karibu, inua wana wako ndani ya kanisa hili. Mungu bariki na utetee rafiki wa maisha yetu. Acha rehema yako ionekane na itende kazi. Inua mahuduma Jehova, fungua vipawa na karama ndani ya wana wako ndani ya kanisa hili, ili wana wako wakutumikie msaada wa karibu. Acha uonekane na utende kazi. Nina imani Jehova umeumba upya Jehova, na umeweka hamu Jehova na haja ya wana wako ya kukutumikia. Acha Mungu uonekane na utende kazi. Ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.